DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Josephat Charo na kwanza ni muktasari wake. Qatar yasema Israel na Hamas bado wana safari ndefu kufikia makubaliano ya kusitisha vita. Kundi la Hezbollah la fyatua maroketi katika milima ya Golan. Na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa lasema msaada kwa wakimbizi wa Sudan nchini Chad huenda ukasitishwa. Habari kamili. Doha. Qatar imesema hivi leo kwamba Israel na Hamas hawako karibu kuafikia makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachia huru mateka, ikitahadharisha kuwa hali bado ni tete katika uwanja wa vita. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar, Majid Al Ansari, amesema hawaoni Israel na Hamas wakizungumza kwa kauli moja.
The situation is very complicated on the ground.
Hali ni tete katika uwanja wa vita.
We are not near a deal, meaning that we are not seeing both sides converging on a language that can resolve the current disagreement on a language that can resolve the current disagreements over the implementation of the deal.
Hatujakaribia kupata mkataba, kwa maana kwamba hatuoni pande zote mbili zikizungumza lugha moja inayoweza kusuluhisha kutoelewana kulikopo sasa kuhusu utekelezaji wa mkataba wa kusitisha mapigano. Lakini bado tunabaki kuwa na matumaini na tutaendelea kushinikiza kupatikane mkataba katika siku chache zijazo.
But we remain hopeful and we continue pushing for a deal to happen in the near future.
Ansari ameuambia mkutano wa waandishi habari kuwa pande zote zinaendelea kufanya mashauriano kwa matumaini ya kuafikia makubaliano katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Amesema Qatar inafanya kila linalowezekana kuzishinikiza pande zinazohasimiana ziafikiane. Tel Aviv na Beirut. Kundi la Hezbollah linaloegemea Iran limefyatua maroketi kiasi 100 aina ya Katyusha kwenye kambi mbili za jeshi la Israel katika milima ya Golan hivi leo, idadi ambayo si ya kawaida iliyoibua hofu kwamba hali katika mpaka baina ya Israel na Lubnan inazorota. Hezbollah imesema hatua hiyo ni ya kulipiza kisasi shambulizi la kutokea angani lililofanywa na Israel ambalo lilimuua raia mmoja katika mji wa Baalbek mashariki mwa Lubnan Jumatatu jioni. Kwa mujibu wa duru za usalama za Lubnan, watu wengine 6 walijeruhiwa katika shambulizi hilo. Hakukuwa na ripoti zozote za majeruhi wala uharibifu upande wa Israel. Israel imesema imeishambulia mitambo mitatu ya kuvurumishia maroketi nchini Lubnan iliyokuwa inatumiwa kufyatua maroketi kuelekea milima ya Golan leo asubuhi. Geneva. Rifat al-Assad, mjombake rais wa Syria Bashar al-Assad, atasimama kizimbani nchini Uswisi kwa madai ya kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ambao miongo kadhaa iliyopita ulimpa jina la utani The Butcher of Hama, muuaji wa Hama. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Uswisi imesema inamfungulia mashtaka makamu huyo wa zamani wa Syria na afisa wa zamani wa jeshi na orodha ndefu ya uhalifu uliofanywa mnamo Februari mwaka 1982 wakati wa makabiliano kati ya jeshi la Syria na upinzani wa Kiislamu katika mji wa Hama magharibi mwa Syria. Hakuna kauli yoyote iliyotolewa mara moja kutoka Syria wala kwa Rifat al-Assad anayeaminika kuwa yuko Syria. Taarifa ya ofisi ya mwendesha mashtaka imesema Rifat anashtakiwa kwa kuamuru mauaji, vitendo vya mateso, vitendo vya kikatili na kuwazuia watu kwa njia isiyo halali. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Geneva. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema msaada wa chakula kwa maelfu ya wakimbizi wa Sudan nchini Chad, baadhi yao wakikaribia kufa njaa, huenda ukasitishwa mwezi ujao ikiwa fedha zaidi za ufadhili hazitatolewa. Tangu mgogoro wa vita ulipozuka Sudan karibu mwaka mmoja uliopita, zaidi ya wakimbizi wa Sudan nusu milioni wamekimbilia Chad kupitia mpaka mrefu wa jangwa, na nchi hiyo sasa ni mojawapo ya maeneo muhimu yenye idadi kubwa ya wakimbizi ikiwa na jumla ya wakimbizi zaidi ya milioni 1. Lakini shirika la WFP linasema linapata tabu kuwalisha wote na wengi tayari wanakosa milo. Takriban nusu ya wakimbizi watoto wa Sudan wa umri wa chini ya miaka 5 wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu mwilini. Mkurugenzi wa WFP nchini Chad, Pierre Honnorat, amesema wanahitaji wafadhili watoe fedha wazuie hali ya sasa kuwa jangwa.
Münster. Chama cha mrengo wa kulia Alternative for Germany AfD kimefanya jitihada kadhaa kuchelewesha kuanza kusikilizwa kwa kesi dhidi yake mahakamani kuhusu ikiwa kinatakiwa kuchukuliwa kama kundi linaloshukiwa kuwa lenye misimamo mikali, kikiwatuhumu majaji kwa kuwa na upendeleo wakati walipokataa kukubali ombi lake la kuiahirisha kesi hiyo. Jaji kiongozi Gerald Buck amelikataa ombi la chama hicho kutaka muda zaidi kupitia na kutathmini maelfu ya kurasa za ushahidi, hatua iliyomfanya wakili wa chama Christian Conrad kutaka jopo lote la majaji litimuliwe. Mwisho wa habari za ulimwengu.